Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah Muhammadin sallallahu alayhi wasallama wa ala alihi wa ashabihi wa man tamassaka bi sunnatihi ila yaumiddin, amma ba'd. Kwa tunaendelea kutaja mas'alatu au yaumu an-nahr, ile siku ya kuchinja ambayo ni siku ya tatu katika siku za hija. Tunafika katika almas'alatu thalitha, mas'ala ya tatu, nahrul hadi, kuchinja kwa wale mahujaji. Ajma'a ahlul ilmi ala anna sunnata an yanhara alhaju hadiyahu ba'da rami jamrati alaqaba duha yawm an-nahr. Wamekubaliana wanawazuoni kuwa sunna ni yule aliyefanya hija achinje kichinjwa chake baada ya kurusha mawe ile siku ya kuchinja, wakati wa duha ile siku ya kuchinja. Hadha huwa athabitu an nabii sallallahu alayhi wasallam fi sifati hajjihi, na hii ndio ambayo imethibiti kwa Mtume Allah sallallahu alayhi wasallam zimshukie kunako sifa ya hija yake. Wa jumhurul ulama min alhanafiyya wal malikiyya wal hanabila ala annahu la yajuzu nahru alhadi qabla yawm an-nahr. Na wengi katika wanazuoni wa Hanafia na Malikia na Hanabila wanaona kuwa haijuzu kuchinja kabla ya siku ile ya kuchinja. Liqauli Llahi ta'ala, kwa kauli yake Allah, wala tahliqu ru'usakum hatta yablugha alhadyu mahilla. Kwa hapa ndio kwa dalili yao ya kuwa haijuzu kuchinja kabla ile siku ya kuchinja haijafika. وقد خالف في ذلك الشافعية حيث قالوا بجواز نحر الهدي قبل يوم النحر، lakini madhehebu ya Shafi'ia wenyewe wakakhalifu hilo na kuona kuwa inajuzu kuchinja kabla ya ile siku ya kuchinja. Ama akhiru waqti dhabhi alhadi, ama mwisho wakati wa mwisho wa kuchinja kabisa, falitifaqu munaqidun ala annahu la yajuzu ta'khiru dhabhin au dhabhi alhadi min ayyam tashriq. Makubaliano ni kuwa wamekubaliana wanawazuoni kuwa haijuzu kuchelewesha kuchinja hicho kichinjwa cha mahujaj kunako yale masiku matatu ya tashriki, yale masiku matatu baada ya Eid, haijuzu kuchelewesha mpaka hapo. Wakhtalafu fi akhirih ala qawlaini raisiyaini, kwa hiyo wakatofautiana kunako mwisho wake kunako kauli mbili kubwa kuliko zingine, maana kauli kubwa au kauli mbili ambazo naweza kusema zina nguvu katika kauli zingine. Wakasema alqaulu alawwal, kauli ya kwanza, anna akhira waqti dhabhi alhadi ghurub ash-shams akhir ayyam tashriq. Wakasema kauli ya kwanza, wakasema kuwa mwisho wa wakati wa kuchinja ni wakati jua linazama, ule mwisho wa yale masiku matatu baada ya Eid. Wa huwa madhhabu ash-Shafi'iyya wa riwayatun an Ahmad, ndo madhehebu ya Mashafi na upokezi kutoka kwa Imam Ahmad. Alqawlu thani, kauli ya pili, anna akhira waqti dhabhi alhadi ghurub shams al-yawm ath-thamin au al-yawm ath-thani min ayyam tashriq. Kauli ya pili wakasema kuwa mwisho wa kuchinja ni wakati jua linazama katika siku ya pili katika ile masiku ya baada ya Eid. Wa hadha qawlu akthar ahli al-ilm min al-Hanafiyya wal-Malikiyya wal-Hanabila. Hii ndio kauli ya wengi katika wanazuoni katika Hanafia na Malikia na Hanabila. Wa madaru al-khilaf ala dalalati qawli Allah ta'ala wa yadhkuru isma Allah fi ayyam ma'lumat ala ma razaqahum min bahimati al-an'am. Kwa anasema Allah Subhanahu wa Ta'ala, na mumtaji Allah Subhanahu wa Ta'ala katika masiku maalum, katika yale ambayo amewaruzukuni katika vichinjwa. Sawa. Faman qala akhiru waqtihi ghurubu shamsi yawm athani ashar qala inna lafdhata ayyam jam'u qilla. Kwa wale ambao wanasema kuwa wakati wake ni wakati jua, wakati wake wa mwisho ni wakati jua linazama ile siku ya pili katika ile au ile siku ya 12, ni wale ambao wanaona kuwa neno ayyam ni uwingi wa uchache.
Walmutayaqanu minhu thalatha, lakini chenye yakini zaidi ni kuwa ni tatu, ni kuwa ni wasawabu annahu la dalalata fi al-aya fal-ayyamu hukmuhu wahid فالتقريب بينها لا بد له من دليل بين ولا دليل ويعتضد هذا بما جاء في المسند من حديث جبير بن مطعم أن النبي صلى الله عليه وسلم قال وكل أيام التشريق ذبح. Kwa hiyo kauli ya kupatia zaidi ni kuwa hakuna dalili katika hii aya, sawa? Kwa masiku hukumu yake ni moja, masiku yote yale hukumu yake ni moja. Ama kutofautisha baina ya masiku hayo lazima pawe dalili ambayo iko wazi, na wala hakuna dalili. Na kuhusisha hilo ni kwa yale ambayo yalikuja katika Musnad kutoka kwa Jubair ibn Mut'im kwa Mtume amesema masiku yote ya tashriki ni kuchinja. Kwa hiyo dalili ya kuonyesha kuwa ile kauli ya kwanza ambayo wanasema mpaka ule mwisho siku ya kuchinja ni mpaka ile siku ya mwisho katika ile masiku matatu baada ya Eid, ndio kauli yenye nguvu. Tayeb. Almas'alatu ar-rabi'a, mas'ala ya nne, alhalqu au at-taqsir, kunyoa au kupunguza. Ajma ahlu al-ilmi ala anna sunnata an yahliqa al-hajj au yuqassira ba'da rami jamrati al-aqabati yawm an-nahri ba'da nahri al-hadi. Kwa hiyo wanazuoni wamekubaliana kuwa sunna ni mtu ni yule haji anyoe au apunguze baada ya kurusha jiwe mawe katika jamratul aqaba ile siku ya kuchinja na baada ya kuchinja kichinjwa chake. Fathabitu anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam halaqa ra'sahu fi hajjatihi ba'dama rama jamratul aqaba yawm nahar baada an nahar. Kwa hiyo iliyothibiti ni kuwa Mtume alayhi salatu wasalam amenyoa kichwa chake katika hija yake baada ya kurusha mawe ile siku ya kuchinja, baada ya kuchinja pia. Wa fi jawazi ta'khir al-halqi au at-taqsir an ayami at-tashriq qawlan. Ama kuchelewesha, kujuzisha jambo la kuchelewesha kunyoa hadi katika ile masiku matatu ya baada ya Eid, kuna kauli mbili. Al-qawlu al-awwal, kauli ya kwanza, yajuzu ta'khiru al-halqi wat-taqsir an ayami tashriq, wa hadha madhhabu ash-Shafi'iyya wal-Hanabila. Sawa? Kwa hao wanaona kuwa inajuzu kuchelewesha kunyoa na kupunguza mpaka ile masiku matatu yote, kuchelewesha mpaka kwa ile masiku matatu, wanaona kama inajuzu. Na ni madhehebu ya Shafi'iyya na Hanabila. Wal qawlu thani la yajuzu ta'khiru al-halqi au at-taqsir an ayami at-tashriq, wa huwa madhhabu al-Hanafiyya wal-Malikiyya wa riwayatun fi madhhab Ahmad. Na wengine kauli ya pili wanasema kuwa haijuzu kuchelewesha kunyoa au kupunguza mpaka ukatoka katika ile masiku matatu. Na hii ni kauli ya Hanafia na Malikia na upokezi katika madhehebu ya Imam Ahmad. Wastadalla kullu fariqin biadilla, na kila kundi likastadili kwa dalili yao. Wal arjahu min hadhaini alqawlaini jawazu ta'khir alhalq wa taqsir an ayam at-tashriq. Ama kauli rajih yenye nguvu ni kwa inajuzu kuchelewesha mpaka kwa hiyo masiku, inajuzu kuchelewesha hata katika masiku matatu inajuzu kuchelewesha. Falaisa hunaka ma yuhaddidu akhira waqti alhalq, hakuna dalili ambayo ilikuja ikapangilia muda wa mwisho, hakuna. Waladhi jaa huwa tawqitu mabdaihi, ama dalili ambayo imekuja ni dalili ya mwanzo wake. Fi qawli llahi ta'ala wala tahliqu ru'usakum hatta yablugha alhadyu mahilla. Kwa ikaja dalili kuwa mwanzo wake ni pale ile siku ya 10, sawa, lakini dalili ya kusema mwisho wake hakuna. Lakin yambaghi alla yuakhira alhalqa au taqsir an yawm an-nahr wa ayyam tashriq. Kwa hiyo wanasema japokuwa hakuna dalili za kuonesha mwisho wa kunyoa, kuna mtu anaweza kanyoa mpaka mwisho hata ile masiku ya tashriki yakapita, lakini vizuri sana inatakikana mtu asicheleweshi kunyoa wala kupunguza ili kutoka ile siku ya Eid na kwa ile masiku matatu baada ya Eid, liannaha Mahallu hadhihi al-ansaq au mahilu hadhihi al-ansaq. Sawa, kwa sababu hilo ndo kitu kinakuja kunani kuhalalisha hivi vitendo vya hija na ndo nafasi yake. Kwa hiyo mtu asicheleweshi. Mtu anaweza akachelewesha mpaka baada ya masiku matatu, lakini vizuri mtu asicheleweshi. Sawa? Tayib. Almas'alatu alkhamisa, mas'ala ya tano, tawafu alifadha. Tawafu ya ifadha. Tawafu alifadha ruknun min arkani alhajj la yasihu illa bihi. Hii tawafu ni nguzo katika nguzo za hija na wala hija ikubaliwi mpaka iletwe. Waqad tawafahu an-nabii sallallahu alayhi wasallam duha yawm nahar, Mtume ameenda kufanya tawafu hii wakati wa duha, ile siku ya kuchinja. Wala khilafa fi istihbabi almubadarati ilayhi yawm nahar, wala kuna khilaf, hakuna tofauti kwa wanazuoni katika pendekezo la kuharakisha hii tawafu ile siku ya kuchinja. Wa ajma'u ala anna man akhara at-tawafa an yawm an-nahr fatawafahu fi ayyam tashriq annahu mu'addin lilfard alladhi awjabahu Allah alayhi wala shay'a alayhi fi ta'khirihi. Kwa wanazuoni kwa kubaliana kuwa yule ambaye atakayechelewesha hii tawafu akuifanya ile siku ya kuchinja akakuja kuifanya katika ile masiku matatu baada ya Eid, kuwa anakuwa ametekeleza faradhi ambayo Allah amemwajibishia na wala hakuna chochote ambacho atadaiwa kwa kuchelewesha tawafu hiyo. Amma taakhiruhu ba'da ayami tashriq fa innahu la khilafa fi sihhatihi, na vile vile kuichelewesha hiyo tawafu mpaka nyuma ya masiku matatu baada ya Eid hakuna tofauti kwa wanazuoni kunako usahihi wa tawafu hiyo. Wa annahu la yatahallalu alhilla kullaha illa bilityani bihi in lam yabqa illa huwa, na kuwa hatojihalalishia mambo yote mpaka yalete hiyo tawafu. Bi maana kuna mambo ambayo ni haramu kama tuliyataja kule nyuma kuyafanya wakati umetia nia. Sasa kama hujafanya tawafu ya ifadha, kuna mambo ambayo hauwezi kujihalalishia mpaka uifanye na yenyewe pia, sawa. Wa innama alkhilafu fi jawazi wa luzumi dam bihi, tofauti zimekuja kwa kujuzisha na kulazimisha damu kwa yule ambaye atakayechelewesha, ndipo khilafu imekuja. Walilulama fi dhalika thalathatu aqwal, na wanazuoni katika hilo wana kauli tatu. Alqawlu alawwal, kauli ya kwanza, jawazu ta'khiri tawaf alifada ba'da ayami tashriq. Wanazuoni kauli ya kwanza wanaona kuwa inajuzu kuchelewesha hii tawafu hata baada ya yale masiku matatu ya Eid, ya baada ya Eid. Walaysa linihayatihi waqtun muhaddad, kwa hiyo hakuna wakati ambao ulipangiliwa mwisho wake, hakuna. Wala shay'a alayhi fi, wala hakuna chochote ambacho atadaiwa. Wa bihadha qala aljumhur, na ndio kauli ya wanawazuoni wengi. Ila anna Shafi'iyya qalu biljawazi ma alkaraha, isipokuwa madhehebu ya Mashafi wenyewe wanaona kuwa inajuzu lakini pamoja na chukizo. Alqawlu thani, kauli ya pili, jawazu ta'khir tawaf alifadha an ayami tashriq ila nihayati 10 dhilhijja au ila nihayati shahri dhilhijja. Kauli ya pili wakaona kuwa inajuzu kuchelewesha hiyo tawafu ya ifadha ikatoka taka nyuma ya masiku matatu baada ya Eid mpaka mwisho wa mwezi wa Dhulhijja, wakaona kuwa inafaa. Fa in akharahu an shahri Dhulhijja lazimahu dam, ama ambaye atakayechelewesha mpaka mwisho wa mwezi wa Dhulhijja itamlazimu kuchinja. Wa hadha madhhabu al-Malikiyya, nini madhehebu ya Malikia. Alqawlu thalith, kauli ya tatu, adamu jawazi ta'khiri tawaf al-ifadha, ni kuto kuchelewesha hiyo tawafu ya ifadha an ayami tashriq, hadi kutoka katika ile masiku ya matatu baada ya Eid. Fa in akharahu lazimahu dam, ikiwa kama atachelewesha mpaka ile masiku ya tashriq yanatoka inamlazimu kuchinja. Wa hadha madhhabu al-Hanafiyya, na hii ni kauli ya madhehebu ya Hanafia. Wa aqrabu hadhihi al-aqwal ma dhahaba ilayhi al-jumhur, ama kauli ambayo iliyopata ina nguvu zaidi katika hizi kauli tatu ni kauli ya jumhur, kuwa inajuzu kuchelewesha hata baada ya nini yale masiku matatu baada ya kuchinja, kwa sababu haina mwisho wake ambao ulipangiliwa na wala hatochinja.
Chochote. Ndo kauli yenye nguvu katika masala kama hayo. Tayib. Kisha wakaleta almas'alatu sadisa, mas'ala ya sita, sa'yul hajj, kwenda kufanya Swafa wa Marwa ya hija. As-sa'yu mashru'un fil hajj wal umra, kwenda kufanya Swafa wa Marwa ni jambo ambalo lipo katika sheria, ima kwenye haji au kwenye umra, min ghairi khilafi, pasina tofauti ya wanawazuoni. Waqad taqaddama hikayatu khilafi ulama fi hukmihi, kwa huko mwanzo tumetaja namna wanawazuoni, tofauti za wanawazuoni walivyosimulia kunako hukumu ya Swafa wa Marwa. Wa anna alqawla bilwujub huwa aula, na kwa kauli ya kuwa ni wajibu ndo kauli ambayo inatangulizwa zaidi. Lianna dalila man awjabahu dalla ala mutlaq alwujub la ala kaunihi la yatimu alhajj illa bihi, kwa sababu kauli ambayo ya wale ambao waliwajibisha inaonyesha kuwa ni mutlaq alwujub, bimaana haijaonyesha kuwa kukosekana kwake na hija inakuwa imekosekana. Kwa hiyo mtu akiacha hii tawafu anachinja tu, lakini hija yake inakuwa imetimia. Kwa fa idha faragha alhaju min rak'atay at-tawaf ba'da tawaf al-ifada, kwa hiyo ule haji akimaliza kusali rakaa mbili za tawaf baada ya kufanya tawafu ya ifadha, fala yakhlu min halaini, kwake hatotoka nje ya hali mbili. Alhali alula, hali ya kwanza, an yakuna qarinan au mufridan, akiwa amefanya hija ya qiran au ya ifrad kama tulivyotaja huko nyuma. Wa kana qad saa ba'da tawafi alqudum, akawa amefanyaga Safa Marwa baada ya kufanya ile tawafu ya kuwasili Maka, kama faala an-nabii sallama, fayakunu sa'yuhu dhalika kafiyan lihajjihi in kana mufrida. Kwa hiyo kama tawafu amefanya ule wakati anawasili Maka, alifanyaga tawafu ya qudum, akafanya na tawafu na kaenda Safa Marwa. Kwa yule ambaye alifanya hija ya ifrad, ile tawafu yake ya kule mwanzo inakuwa imetosheleza. Kwa atafanya tu ile tawafu ile Safa wa Marwa aliyofanya kile kipindi inakuwa imetosheleza. Kwa kipindi hicho atafanya tu ile tawafu ya ifadha, anafanya toka zake. Walihajihi wa umratihi in kana qarina, sawa. Na vile vile mtu akifanya hiyo Safa wa Marwa, ule ambaye alifanya ile hija ya qiran, itakuwa ni ndo Safa wa Marwa ya kwake ya hija yake na umra yake, sawa. Tayib, liqauli nabii sallallahu alayhi wasallam li Aisha, kama gisi Mtume alayhi salatu wasallam alimwambia mama yetu Aisha, inna tawafik bilbaiti wa baina Safa wal Marwa yasauka lihajjaki wa umratiki, hakika tawafu yako na baina ya Safa wa Marwa inakutosheleza kunako hija yako na umra yako. Kaipokea Imam al-Bukhari na Muslim. Sawa. Walihadha lam yas'a an-nabii sallallahu alayhi wasallam ba'da tawaf al-ifada yawm nahar, na ndio maana Mtume sallama hakufanya Safa wa Marwa baada ya kufanya tawafu ya ifadha ile siku ya kuchinja, kwa sababu zilikuwa zishamtosheleza kule mwanzo, kama fi sahihi Muslim min hadithi Jabir annahu qala lam yatuf an-nabi sallallahu alayhi wasallam baina Safa wal Marwa illa tawafan wahida wa tawafuhu al-awwal. Kwa Mtume kufanya tawaf baina ya Safa na Marwa isipokuwa tawafu ile moja tu, ile tawafu yake ya mwanzo. Sawa. Walima fi sahihaini min hadithi Aisha radhiyallahu anha annaha qalat wa amma alladhina jama'u al-hajj wal umra fa innama tawafu tawafan wahida. Mama yetu Aisha akasema wale ambao wamekusanya baina ya hija na umra hakika wametufu tawafu moja. Sawa. Kwa hiyo yule atakao amefanya qiran au ifrad akafanya Safa wa Marwa kile kipindi cha mwanzo, haimlazimu kurudia, haimlazimu kufanya nini? Kurudia. Alhali thania, hali ya pili, an yakuna mutamattia, yule ambaye atakafanya ile tawafu ya tamattu, hija ya tamattu, bi maana amenuia umra katika ile miezi ya hija, kisha akahalalisha, kisha baadaye akanuia nini? Hija. Farajih ma dhahaba ilayhi jumhur ulama min annahu yajibu ala almutamatti an yas'a sa'yan akhar lihajjihi ba'da alwuqufi bi'arafa. Kwa kauli rajih yenye nguvu ni ile ambayo wameleta, ile ambayo wameona wengi katika wanawazuoni kuwa ni lazima mwenye kufanya hija ya tamattu kufanya tena Safa wa Marwa mwisho wa hija yake baada ya kusimama kwenye Arafa. Sawa? Tayeb. Na dalili ya hizo iko kwenye sahihi mbili katika hadithi ya mama yetu Aisha radhiyallahu ta'ala anha. Tayeb. Amma ta'khiru sa'i an ayami tashrik fayajzi fihi ma taqaddama min khilafi fi hukmi ta'khiri tawaf al-ifada. Ama kuchelewesha Safa wa Marwa mpaka ile masiku matatu baada ya idadi yakatoka inatosheleza. Mtu anaweza kuchelewesha katika ile masiku kama tulivyotangulia huko katika khilafu ya hukumu ya kuchelewesha tawafu ya ifadha. Nadhani mpaka hapo mtakuwa mmeelewa hayo masala. Sawa? Tayeb. Almas'alatu sabia, mas'ala ya saba, at-tahallulu fil hajj, kuhalalisha kwenye haji. Tahallulu maana yake nini? At-tahallulu huwa ibahatu ma muni'a minhu al-muhrim hala ihramihi min al-mahdhurat, ni mtu kuhalalisha yale ambayo amekuwa ameharamishiwa kile kipindi anaweka nia ya hija, kalhilaq mathalan, kama kunyoa. Fa inna Allaha qad naha anhu hala al-ihram hatta yahil, Allah amemharamishia mtu kunyoa wakati amehirimia mpaka ahalalishe. Sawa, kama alivyosema Allah subhanahu wa ta'ala, wala tahliqu ru'usakum hatta yablugha al-hadiyu mahilla. Sawa, wakaswaidi vile vile kama kuwinda, kama tulivyotaja kule mwanzo, fa inna Allah haramahu ala al-muhrim wa manahu minhu, kama alivyosema Allah subhanahu wa ta'ala, ya ayyuhalladhina amanu la taqtulu sayda wa antum hurum. Kwa ameharamishwa kuwinda vile vitu vya nchi kavu. Sawa. Thumma rafa'a al-hadar wa abahahu bitahallul, kisha Allah subhanahu wa ta'ala akahalalisha baada ya kufanya nini? Tahallul. Sawa. Akasema Allah subhanahu wa ta'ala, wa idha halaltum fastadu, baada ya kuhalalisha sasa naruhusiwa kuwinda. Sawa. Waqad ittafaqa ahlu al-ilmi ala anna lilhajj tahallulaini, wamekubaliana wanawazuoni kuwa aliyefanya hija iko na kuhalalisha kwa aina mbili. Tahallulan asghar, kuna kuhalalisha kuliko kudogo, wa huwa al-awwal, na ndio ile ya kwanza. Sawa. Wa tahallulan akbar wa huwa thani, na kuna kuhalalisha ya pili ndio ya pili. Ule ambaye aliweka nia ya tamattu, hija ya tamattu, akaweka nia ya umra, akafanya hija, akafika Maka akafanya umra yake afwan, alhamdulillah, akafanya umra, kisha baada ya kufanya ile umra akafika na halalisha. Hii ndio inakuwa ya ile ndogo. Afu ikifika tarehe 8 ile siku ya tarehe akatia tena nia ya hija, anafika anahalalisha tena ile siku ya kuchinja. Hii ndio inakuwa tahallul ambayo ni akbar. Sawa. Wattafaqu aidan ala anna at-tahallul ath-thani yahsulu fi'li amali yawm an-nahr wa annahu idha fa'alaha halla lahu kullu shay'in harum alayhi bil ihram. Vile vile wakakubaliana wanawazuoni kuwa hii kuhalalisha ya pili, sawa, inafikia mtu kufanya matendo ya siku ya kuchinja, na kuwa akifanya hivyo anakuwa yaani akihalalisha hii ya pili ndio anafanya ile matendo yote ambayo tumeyataja ile siku ya kuchinja. Sawa. Na kuwa mtu huyu akiyafanya hayo inakuwa ni halali kwake kufanya kila kitu ambacho alikuwa ameharamishiwa kile kipindi. Maana kama atakuwa amefanya ile matendo yote mpaka akafanya tawafu ifadha, akaenda sa'yu baina Safa wa Marwa, anakuwa amehalalishiwa vyote kipindi hicho. Akifanya tahallul ya pili na akafanya zile tawafu zote akamaliza yale matendo yote ya siku ya hija akamaliza yote, kipindi hicho atakuwa amehalalishiwa mambo yote: kuoa, kuchumbia, kunyoa, na kuungisha ndoa, vyote vile ambavyo vimefanya nini, kuwinda, vyote anakuwa amehalalishiwa.
Tayib. Kisha kuna kauli zingine ambazo wanawazuoni yakhtalafa alulama bimadha yahsulu tahallul awwal, ile tahallul ya kwanza kunako ala thalathat aqwali, wametofautiana wanawazuoni kwa mambo gani ambayo anayafikia au anayapata yule ambaye amehalalisha ile ya kwanza. Wakanani kwenye kauli tatu, wakasema alqawl alawwal, kauli ya kwanza anna tahallul alawwal yahsulu birami jamrat alaqaba au bikhuruji waqti adaiha, wa hadha madhhabu almalikiyya wa huwa wajhun lishafi'iyya wa riwayatu an Ahmad wa bihi qala Ata. القول الثاني أن التحلل الأول يحصل بفعل اثنين من ثلاثة، وهي رمي والحلق والطواف، وهذا مذهب الشافعية والحنابلة. والقول الثالث أن التحلل الأول يحصل بالحلق بعد الرمي، وهذا مذهب الحنفية. وقد استدل كل فريق بأدلة غالبها لا يخلو من مقال وأعرضها بإيجاز. Sawa. Kwa kauli ya kwanza nasema kwa yule ambaye amehalalisha ile ya kwanza, sawa, anaweza akahalalisha mfano kwa kurusha mawe katika ile Jamratul Aqaba au kwa kutoka kwa wakati wake wa kulipa. Wengine wakasema kauli ya pili kuwa kuhalalisha ile ya kwanza mtu anaweza kafikia kufanya mambo haya mawili au mawili katika mambo matatu. Anaruhusiwa kutupa mawe, kunyoa na kufanya tawafu. Nini kauli ya madhehebu ya Shafi'ia na Hanabila. Na watoto wakasema kwa tahallulu ya kwanza mtu anaweza kanyoa baada ya kurusha mawe, na hii ni madhehebu ya Hanafia, na wote wameleta dalili. Ili muelewe zaidi ya mambo ambayo nimezungumza hapa, tulete hizi dalili. Mfano dalili ya kwanza, hadithu Aisha radhiallahu anha qalat qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam idha rama ahadukum jamra au jamrat al-aqaba faqad halla lahu kullu shay'in illa an-nisa, yule ambaye atakayetupa yale mawe katika Jamratul Aqaba ile siku ya kuchinja, mambo yote kwake alikuwa ameharamishiwa na kuwa ni halali isipokuwa tu tendo la ndoa, isipokuwa tu tendo la ndoa. Sawa. Hadithi dalili ya pili, hadithu Ummi Salama radhiallahu anha, inna hadha yawmun rukhisa lakum idha antum ramaytumul jamra an tahillu, yani min kulli ma hurimtum minhu illa nisa. Kwa Mtume sallallahu alayhi akasema baada ya kutupa mawe katika siku ya Eid imehalalishiwa kila kitu isipokuwa tu wanawake. Sawa, isipokuwa tu nini? Wanawake. Tayib. Na hadithi hiyo Ibn Abbas imezungumzia hayo. Sawa. Na vile vile hadithi ya Ibn Abbas ambayo kaipokea Imamu Al-Bukhari na Muslim. Hiyo ya kwanza ilipokea Imamu Ahmad na wengine. Sawa? Tayeb. Hiyo ni dalili ya kauli ya kwanza. Bimaya kauli ya kwanza ambayo tumeitaja hapa wanawazuoni ni kuwa mtu tukisharusha mawe ili muelewe inakuwa ni halali ya kufanya kila kitu. Kushinda tu kurusha mawe ile siku ya Eid, unaruhusiwa kunyoa, kuwinda, kila kitu isipokuwa tu tendo la ndoa ndio hujaruhusiwa kusharusha mawe. Sawa? Hiyo ndio kauli ya kwanza tumeitaja, at-tahallul awwal yahsulu bi rami jamri al-aqaba. Bi maana wewe usharusha tu mawe, sawa, unaruhusiwa kufanya kila kitu isipokuwa tu tendo la ndoa. Sawa? Kauli ya pili hadithi zake, idha ramaitum wa halaqtum qad halla lakum at-tib wathiyab wa kullu shay'in illa an-nisa. Kauli ya pili au dalili ya kauli ya pili kuwa Mtume anasema katika hadithi ya mama yetu Aisha, mkisharusha mawe na mkanyoa ile siku ni halali kwenu kila kitu, ni halali kwenu kupaka manukato, kuvaa nguo na kila kitu isipokuwa nini? Wanawake. Sawa? Tayeb. Dalili ya kauli ya tatu, wala tahliqu ru'usakum hatta yablugha al-hadyu mahilla.
Allah anasema msinyoi vichwa vyenu mpaka mfike siku hiyo ya haji, ile siku ya kuchinja. Sawa. Wajhu dilala au wajhu istidlal minha anna Allah naha anil halqi ila hini dhabh, kuwa Allah amekataza kunyoa mpaka pale ambapo mtu ameshachinja. Fadala dhalika ala anna tahallula yakunu bilhalqi ba'da rami. Kwa wengine wakasema, wakaona hii ikawa dalili ya kuwa kuhalalisha inakuwa kwa kunyoa baada ya kurusha nini mawe. Pakaja niqash nyingi katika kauli za ahlul ilmi katika masala kama hayo, kaja kauli nyingi za wana wazuoni. Kwa hiyo hapa cha kuzingatia, haya matendo ya siku ya hija yale sio lazima wafanye kwa mpangilio. Sio lazima uanze kwanza jinsi umeenda. Unaweza kuanza kunyoa kabla ya kuchinja, unaweza kuanza kuchinja kabla ya kutupa mawe. Sawa. Tunasema wal adhharu annahu yajuzu al-ikhlal fi tartibi a'mali yawm an-nahr taqdiman wa ta'khira. Sawa. Wa annahu la yajibu bihi dam. Kwa inajuzu mtu kuanza, inajuzu mtu kwenda kinyume na taratibu na ule mpangilio katika matendo ya siku ya kuchinja. Unaweza kutanguliza haya ukachelewesha haya. Mfano mtu anaweza kutanguliza kunyoa kabla ya kurusha mawe, au unaweza kutanguliza kurusha mawe kabla ya kunyoa. Unaweza kutanguliza swafa hivyo, yale matendo ya siku ya hija, na wala haufanyi na wala haunani hautochinja katika hilo. Sawa. Na ushahidi wa hilo lima fi sahihaini min hadith Abdullah ibn Amri ibn al-As radhiyallahu anhuma anna Rasul sallama waqafa fi hajjati al-wada' bimina linnas yas'alunahu faja'ahu rajulun faqala lam ash'ur fahalaqtu qabla an adhbah. Mmoja akaja akaanza kumuuliza Mtume, nimenyoa kabla ya kuchinja. Mtume akamwambia idhbah wala haraj, chinja mnakosa. Fajaa akhar faqal lam ash'ur fanahartu qabla an armi. Mwingine akakuja akasema nimechinja kabla ya kurusha mawe. Qala, Mtume akasema irmi wala haraj, katupe mawe wala hakuna tatizo. Sawa. Fama suila nabii sallallahu alayhi wasallam an shay'in qaddima wala ukhira illa qala if'al wala haraj. Kwa Mtume akuulizwa kwa chochote ambacho kimetangulizwa wala kucheleweshwa, isipokuwa alikuwa anasema fanya wala kuna kosa. Kwa hiyo ni kuonyesha kuwa unaweza kuanza hili na hili, unaweza kunyoa kabla ya kuchinja, mambo kama hayo ile siku ya kuchinja. Kwa hiyo hapa kukuelewa zaidi ni kuwa ukishafanya hayo mambo hayo unahalalishwa kufanya kila kitu isipokuwa wanawake. Mwanamke unamhalalishiwa kama tulivyotangulia kipindi umeshafanya tawafu ya ifadha, ndio unahalalishiwa na mwanamke. Kwa mtu ambaye alikuja Maka na mke wake anataka labda kumuingilia, ajitahidi ile siku ya kuchinja amalize na tawafu ya ifadha, amalize na tawafu ya ifadha. Tayib. Mpaka hapo tutakuwa tumemaliza nini ile siku ya 10 ambayo ni siku ya kuchinja, matendo ambayo yanafanyika katika masiku kama hayo. Ni kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala yuthabbitana alkitabi wa sunna hatta nalqahu wa huwa radin anna. Subhanakallahumma bihamdika, la ilaha illa ant, nastaghfiruka wa natubu ilayk. Barakallahu fikum.